Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Makofi na vigelegele. Shangilia kama unaelewa. Shangilia Bwana wa mabwana. Kelele nyingi. Naambia kwamba tuko mahali hapa. Bwana anatusikia. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe watu wa Mungu. Amina. Mbarikiwe tena. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mahali hapa wiki hii ili niweze kuhudumu. Mimi silichukulii kwamba jambo la kawaida. Mimi mwenyewe nilikuwa nina hamu ya kumuona mgeni, maana kila siku nilikuwa namuombea. Nilikuwa nina hamu naye sana. Lakini mipango ya Mungu sio mpango ya mwanadamu. Wakati baba ananipigia na kunitumia message kwamba wiki ya Pasaka utakuwa mgeni, nilishangaa sana. Nikasema mbona mimi nilikuwa namuomba sana na nilikuwa naangalia mtazamo ninavyomuona nikaona sina sifa. Lakini baba sijajua aliongeaje na Mungu, lakini Mungu akamwambia hii zamu ya kwangu. Kila siku ninakuwa najiuliza ninapoomba hivi, namwambia Mungu mimi nitasema nini? Na alichoniambia ndicho nitakachosema. Nasema hivi, wala sitabadilisha ujumbe alioniambia. Kwa hiyo ukienda nyumbani waambie ndugu zako, marafiki zako kwamba mgeni amefika. Na Mungu akubariki sana. Wewe ni wa thamani sana. Basi unaweza ukakaa mahali ulipo, chukua Biblia yako na mwende moja kwa moja twende katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Tumefika Mwanzo 37, nitasoma mistari michache, nitasoma mstari wa 18 hadi wa 20. Maneno ya Mungu yanasema hivi, Mwanzo 37 mstari wa 18, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili kumuua. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Aya, na twende na tumuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemlalua, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Hebu twende tusome mistari michache hata miwili kwenye kitabu cha Marko au twende Yohana sura ya 19. Amna, ngoja nisome Marko sura ya 14. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya siku mbili ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu.
Wakuu na makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Ngoja niishie mstari huo huo. Hebu nirudie tena mstari huo unasema, baada ya siku mbili ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea Pasaka, watu wengi wanawaza kwamba ni jambo la kawaida. Tangia kuumbwa kwa ulimwengu, mambo mengi katika ulimwengu huu yalikuwa yashapata ufumbuzi, isipokuwa kulikuwa kuna jambo moja kabla ya kuja kwa Yesu ambalo lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa lijapata ufumbuzi na lilikuwa tishio katika jamii, kilikuwa ni kifo. Katika Agano la Kale walikuwa wanaamini mwanadamu yoyote hatua yake ya maisha ya mwisho ni kufa. Kwa hiyo mtu yoyote aliyekuwa anajidai kuamsha mabawa alikuwa na adhabu moja tu ya kuuawa. Kwa hiyo ulipokuwa unasumbua viongozi na unasumbua mtaa, njia moja ambayo alikuwa anaweza kukufanyia ya kukatisha maisha kilikuwa ni kifo. Na Masadukayo hawaamini katika ufufuo. Ndio maswali mengi waliokuwa wanamuuliza Yesu. Kwa hiyo katika maisha yao walikuwa wanajua kifo ni hatua ya mwisho ya mwanadamu. Ukifa basi mambo yameisha. Na walikuwa ni wazoefu na wabobevu. Kuna mahali wakikuweka ukichomoka, yaani kuna mazingira wakishasema unakufa, walikuwa na staili za kuwa zisizo za kawaida. Wapo watu wengi wameondoka kwa kujidai wajuaji. Kwa hiyo walikuwa wanataka mtu akikohoa hakuna kuamsha mabawa. Dunia ilikuwa ni ya watu maalum. Ukijidai mjuaji unaondoka, hawana huruma na wewe. Wameua watu wengi, na mambo yalikuwa sio ya wafalme tu, hata kwenye familia. Hapa tulikosoma, Yusufu alijidai ana ndoto na ana maono yasiyo ya kawaida. Yale maono yalikuwa yanavuruga familia. Kwa hiyo akaona huyu mtu staili yake ya mwisho tunaijua. Bahati nzuri tulikosoma wakamuona anakuja, wakasema huyu bwana wa ndoto na kuotaota, mimi nitapata kazi, mimi nitapata mchumba mzuri. Unaanza kuchumbua, unatangaza, shetani anakuangalia, anasema mwisho wako upo. Kwa hiyo kesho nitafundisha, na nafikiri kesho kutwa ndio nitafundisha hatua hizo. Walikuwa na staili zio za kawaida. Mojawapo utazikuta kwenye kitabu cha Danieli. Bwana yule Nebukadnezar alikuwa na staili kukua ni sekunde moja. Unafungua mwenyewe kwenye mlango kuna simba, unaingia humo humo, watakuja kukuchukua baadaye. Huyo wajuaji hawa anawaambia kwanza kuna tanuru, anakuambia kuna tanuru ile ilikuwa kwanza ukikaribia, watu wengi walikuwa wakikaribia pale wanarapuliwa tu. Jua kuna mitaani kuna wachawi. Yaani kwanza akitengeneza dawa yake ukachomoka afa akaona unaishi, lazima aje kuuliza kwamba mimi nikipigaga tunguli arudigi mtu. Ukija Agano Jipya, hilo swala kwa Herode na wafalme lilikuwa ni jambo la kawaida. Yohana Mbatizaji alijidai kuhubiri, siku moja akamkemea mke wa Herode akamwambia dawa yako ipo.
Hiyo sauti nitaacha kuisikia. Wewe si unajidai unajua kuhubiri sana. Utaondoka tu. Ndio maana ukija katika Luka sura ya 9 ule mstari wa 7 na wa 9, Herode wanamwambia kwamba unayemsikia anafanya miujiza huku, Yohana amefufuka. Anawaza kwamba Yohana nilimkata kichwa mwenyewe na kile kichwa kilileta kwenye sahani, anafufukeje? Na imetoka huyo Yesu naye kafuatia. Vikao vilikuwa viishi. Nitakuja kufundisha kia kupata muda, nitakuja kufundisha siku 10, siku 7. Yesu kwanza alikimbia ule mji wa Uyahudi, kakimbilia Galilaya kule mwisho mwisho, lakini baadaye ndani ya siku 7 uje usome. Ukisoma zile siku 7 Yesu alizorudi, alikuwa ametengeneza kamji, anakuja asubuhi anawawasha, jioni anarudi. Anawajua wakikamata hawana mchezo. Kwa hiyo kila siku walikuwa wanapanga taratiba ya kuua. Wakati mwingine na Mungu naye alikuwa anatumia. Hivi ushawahi kupiga hesabu siku zile 3? Ibrahimu Mungu amemwambia kamuue mwanao, anavyoelekea kule kumchinja mwanae. Unafikiri Ibrahimu alifikia alikuwa ni mtu wa kawaida yule? Ngoja niwaambie watu wa Mungu, mwanadamu na roho ya mwanadamu inatisha. Mtu anayekwambia kwamba utakufa sio rafiki. Yaani kuna mtu ametuma picha, alituma picha, kuna vile vikina vya ndege viko kwenye kiota, vimekufa vimekauka. Sasa akawa anasema nyinyi mnaopigaga manati kupiga ndege, huyo ndege unayempua mwingine anategemezi huko nyuma. Yaani anaonyesha vile vindege vimemsubiri mama yao, kapigwa kule manati. Inapigwa manati. Yaani hilo kwanza tumeruhusiwa kula ndege, lakini hata ndege tu kumuua ni kazi nyingine. Kuna watu wengine hata kuchinja kuku kazi. Kwa mtu ambaye ameumbika na ana roho ya hofu ndani yake, kuua sio jambo la kawaida. Sisi tunaoendesha magari, kwanza ukikaribia umekimbia ukaona mtu anakatiza, kwanza macho unafumba, uko tayari uondoke na wewe uondoke kabisa, gari unapeleka pembeni, unagonga mti, unarudi, kwa sababu nyie roho ya mwanadamu, mwanadamu ana thamani sio ya kawaida. Na shangaa mtu yoyote anayeua na akili inabaki kawaida. Lakini hiyo huruma unayo wewe tu, sio wenzio. Nakwambia hiyo huruma ya kutoua unayo wewe. Yaani kuna wengine hapa tunaombea watu, mtu unakuta pepo limepanda, tulitaka kumla nyama ametushinda, tulitaka kumla nyama. Wengine kila siku akikutamani, akiona mguu, nyinyi mnaovaa hizi design, kuna design wanasema kwamba Lucifer, kuna zamani walikuta ujue Lucifer alikuwa hajaingilia mavazi. Sasa hivi yeye ndio designer. Shetani ndiye ana design mavazi. Mtu anavyoshona nguo linakuja mpasua hadi hapa. Sasa hivi shetani ameingia kila eneo. Yaani hiyo nguo unayotembea mguu uko nje, kuna mwingine anakuangalia kama simba tu, anatamani akula akumalize. Hiyo huruma ambayo mnao watu wa Mungu, sio kila mtu anayo hiyo huruma. Na bado tunaishi kwa rehema za Mungu.
Na hakuna siku ambayo shetani hawajakaa vikao kwa ajili ya kupambana na maisha yao, kwa ajili ya kupambana na maisha yako, kwa ajili ya kupambana na watoto wako, kwa ajili ya kupambana na kazi yako, kwa ajili ya kupambana na ndoto yako. Bado unatembea, ni rehema. Yaani kuna watu wameumbika hivyo tu. Rafiki yangu alikuwa ananiambia akasema, hakuna mwanadamu wa namna hiyo, mwenzie anafanikiwa yeye afurahi. Nikamtafakari. Yaani kuna watu wengine tu ukisuka tu kwake yuko tayari auze shamba akakuroge. Kukuona unamungunya pipi tumbo linamuuma. Anasaleje huyu? Unapika nyumbani anatamani hiyo hiyo kisufuria kipasuke huo mafuta ya kumwagikie. Shetani hajawahi kujenga mahusiano mazuri na mwanadamu. Hana. Na katika maisha yako vitu vingi ashavifisha. Hata kama wewe unatembea lakini hivi kwamba unaweza kwenda kushona nguo mpasuo huko hapa wewe mzima. Yaani anakuacha unatembea hivyo hivyo. Yaani anashaona kwamba huyu hamna. Yaani ngoja nikwambie, pale Songwe kuna mchungaji mmoja alienda kupanda kanisa. Akatoka akaenda Songea. Lidada limoja tumeliombea limeruka na pepo. Likasema huyu ameondoka kwenda Songea. Ndoto yake tushaiharibu, atarudi. Na alirudi. Kwani mke wangu si yuko hapo? Na yule dada siku hiyo aliongea matukio mawili. La kwanza nilikuwa ninakaa shamba mpaka kiwanja kile nilikigawa, mke wangu ananilaumu. Wewe uligawa kile kiwanja bila kuniambia. Akasema nishachoka mimi na kiwanja kile. Nilikuwa na kiwanja changu ninalima mahindi yanakuwa mazuri na nilikuwa siliko shamba liko karibu nalihudumia. Nalima mahindi yanapendeza, yakifika kimaiki hayatoki. Kila mtu anayepita anayaona. Dada yule anania, siku moja ameanguka pepo anasema lakini tumekula mahindi yako. Ndio wanadamu wao tunaoishi nao. Unachumbiwa, unaenda kuolewa, wanasema huyu kwenye ndoa atarudi, na unarudi. Washaharibu kila kitu. Ndio maana tuna kila sababu ya kukumbuka Pasaka. Yule mchungaji akarudi. Sasa ninatamani nimwambie. Akaja akakaa pale, amekaa pale, anahudumu, baadaye akafungua sehemu pale Mbalizi. Ameanza Mbalizi, ameanza huduma yako tena, akanialika nikamnunulia kiwanja. Kipindi hicho na mimi nina hela hela, akanialika nikamgeni rasmi, nikamnunulia uwanja. Anaanza kujenga uwanja wake, washirika wakaamka. Wakasema ana mahubiri ya yule mzee mchungaji anataka wazoefu. Unajua kila mtu ana watu wa kuchunga. Sio kila mtu anaweza wewe, kila mtu ana mtu wa kumchunga. Kuna watu mmeshindikana kule lakini mmekuja hapa mmechungika. Usije ukafikiri ukienda kwa mchungaji yoyote atakuchunga wewe. Kuna wachungaji wengi, na mimi najua, mimi huwa nasemaga na marafiki zangu nawaambia, nisingekulia kwenye wachungaji wavumilivu, ningefukuzwa. Na mimi nimepitia kwa wachungaji wapole, wavumilivu, wanaojua kulea. Nimeanzia kwa Mwasunda, watu wengi Mwasunda wanamsemaga, lakini mimi alinivumilia hujawahi ona. Kwenye ibada siendi. Ananipigia mwanangu, leo sijakuona. Naenda. Nikikosa narudi, baba leo akasema Nikatoka nikaenda kwa Ngofiera ndo kabisa. Yaani unakuta kwanza Ngofiera yule alianza kuniona akasema kwanza huyu tumweke uzee wa kanisa ndo akili zitamuingia. Kwanza ukishakupa uzee wa kanisa unachomokea wapi au shemasi? Mchungaji hayupo, wanaombea mapepo. Ukizubaa pepo linatoka linaingia kwako. Lazima mtafute Mungu tu. Lazima umtafute Mungu. Kwa hiyo yule mzee wakasema ana mahubiri ya yeye yule anaona. Sio anaona kweli, mimi sielewi. Anaweza akawa anahubiri akasema mnamuona Yesu? Mnamuona Yesu?
Sasa vinahitaji watu waliokomaa kiroho. Alimwambia dada mmoja wakati anamwambia akasema, wewe umezaa kuzimu. Mume wake akasema, yani watoto sio wangu, huyu kazaa kuzimu. Akasema amezaa kuzimu huyu. Wakaanza kuandamana. Wakasema mke wangu utasemeje mke wangu kwamba kazaa kuzimu wewe? Watoto mimi mbona huyu ananifanana? Huyu mbona aka kabisa akanamfanana bibi yangu. Aka wewe unasemeje nazaa kuzimu? Wakaanza kuandamana hiyo hiyo hiyo, wakafukuza tena. Karudi kwa Ngofiera amekaa. Sasa hivi amempa kanisa tena. Lakini hajarudi. Sasa kuna mtu alitamka kwamba huyu huduma yake yote tushaharibu. Na ninavyokuambia mambo hayo, angalia wewe umeenda kazi ngapi wanafukuza. Kila unakoenda unaingia kwenye ndoa wanafukuza. Unaanzisha biashara watu wanakukataa. Hiyo roho sio kafikiri ni ya kawaida. Ujue kuna watu wasumbufu, yani unapandwa roho. Kwanza ukiongea naye dakika mbili lazima akuvuruge. Yaani mkianza maongezi lazima mtoke na hasira. Maongezi ya kawaida tu lazima. Yaani unajua shetani ni mharibifu, atakutenga na familia, atakutenga na watoto, atakutenga na kazi, atakutenga na maono, atakutenga na kila kitu. Na ngoja niwaambie, maisha unayoishi hayo sio ya kwako. Nasema maisha unayoishi sio ya kwako. Na wakati mwingine ni lazima uyakatae. Na kipindi cha Pasaka ni cha kuambia mambo yoyote ambayo hayaendani na wewe kwamba ninyi hatuna ushirikiano, unakataa. Wakati nimeanza chuo mwaka wa kwanza, acha, lakini na mimi nilikomesha. Yaani kati ya rafiki yangu mkubwa aliyenikaribia ni umaskini. Pumbavu, yani akanikaribia, nilikonda mkanda ulitoka tu na ya kwanza nikaenda matatu. Yaani mkanda unanizunguka hivi. Na mimi najiona kwamba da maisha haya magumu kabisa, nashirikiana nalo yani kama marafiki, yani tunazungumza. Na mimi najiona kama siendi nakubali kabisa. Siku moja akili zikaniingia. Nilimbadilikia. Nikamkata, yani tumekaa kabisa, nikakwambia, nikamwambia maskini kwamba hivi unajua mimi na wewe sio hatuna urafiki. Yani alinishangaa sana. Unajua mimi na wewe hatuna urafiki kabisa. Na mimi sio mwenzio. Tukaanza kuzungumza tena kwa mzee Kamendu, na anaijuaga ile pale. Ukimkuta mzee Kamendu, yuko wapi mzee Kamendu? Mzee Kamendu anasema hili hapana hili. Yaani ukikuta anaomba yeye kwa Mungu anajadilia, anasema hili nyingine unataka kunitia usugu, hili sitaki. Hili sikubali. Anamwambia Mungu. Hili sawa, hili sawa, lakini hili umezidi. Sasa hapa hapa si ungefanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Wewe unakuja unakaza moja kwa moja. Mimi yani pengine utaniona mimi mkorofi. Unajua kuna vitu vimeambatana maisha yako, kuna vitu vimeambatana watoto wako. Inabidi ufike hatua useme sasa urafiki na wewe sitaki. Sitaki. Kwani lazima? Kwani lazima mimi niumwe? Watu washachukua magonjwa kama yao. Ugonjwa wangu. Na huyo anaumwa magonjwa kama ya kwetu. Sasa ni mpumbavu sana. Sasa ni mpumbavu sana. Inabidi ufike hatua uanze kutengeneza maisha yanayokuhusu. Ngoja leo ninaanza na tutajifunza kitu kimoja. Tutajifunza jambo moja ambalo katika Pasaka tunapokaribia Pasaka ni wakati wa kuzungumza sana kwamba haya yote niliyopitia lilikuwa ni swala la muda. Pasaka ni ya kitendo cha kwanza kujitenga na mambo yoyote ambayo hayaendani na wewe.
Na kinywa chako kinaanza kuzungumza. Ujue kuna ahadi Mungu amezitoa kwenye Biblia, ukianza kuzisoma utapoanza kuona zile dalili, ni lazima uanze kuzungumza na kuanza kujisemesha mwenyewe kwamba lilikuwa ni swala la muda. Kila jambo katika maisha ya mwanadamu, wewe unapitia shida, wewe hujapata mtoto, wewe hujaolewa, wewe biashara yako haiendi, ni swala la muda. Muda huo una mwisho na utapita. Ngoja nikwambie, twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13. Hiyo Mungu ana ahadi, ukizikuta na ukaona zile dalili unaanza kutembea kibabe kibabe. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 15, twende mstari wa 13 na 14, aliyepata anaweza akatusomea.
Tasoma Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 14.
Soma mama.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia litawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anapotengeneza jaribu, anasema Isaya kwamba anaanza kuhangaika na mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Yaani ana set limit kwamba muda utakuwa ni kipindi fulani, lakini hiki kipindi utapita, lakini mimi ndo nakuandalia. Wakati unaopitia, nataka ukwambie mtu wa Mungu, ni wakati tu Bwana ashasema, lakini wakati utakapofika Bwana atakuinua, Bwana atakufikisha, Bwana atakubariki. Hiyo ni swala la muda. Unajua shetani akikuona uendi anajua hutatenda tena. Akiona umelala kitandani anajua hutaamka. Akiona hujapata mchumba, nte lilikuwa swala la muda. Unajua ndo maana ya Pasaka tunashangilia. Unapopita katika magumu, wakati mwingine unaiacha pembeni, unakaa hivi, unaambia nyie nenda nyumbani kama umenunua dagaa za Pasaka, ziambia haya ni swala la muda hii. Kwamba Bwana ameamua hii hali niipitie ili nitakakofika huku niweze kuwa na kumbuka. Ndio maana tumeweka shuhuda makanisani.
Amen.
Unajua, njoo tusome hapa Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Mama tusomee.
Tasoma Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, mstari wa 19. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami siku tatu nitalisimamisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukwambie utasimama tena. Hapo ulipo sio mwisho, hapo ndo mwanzo, vita ndo imeanza, lakini Bwana ashaweka muda, ndani ya siku 3 hatafufuka. Wakati anazungumzia hekalu, kuna sehemu alisema mtalivunja, lakini nitalivunja, lakini hapa akasema mtalivunja ili hekalu, lakini siku ya 3 nitasimama tena. Wakati mwingine unapotembea, anza kuambia watu kwamba nimesimama, bado ninaongea, mlizani nimekufa, lakini bado uhai upo. Swala la muda tu. Anasema watapiga, wataweka msalabani, watanikamata kama vile sina nguvu, nitaanza kuyumba yumba kama sijielewi, wataua mpaka wataweka kaburini, lakini litakuwa ni swala la muda. Na kweli siku ya 3 ni mwanamume pekee hapa duniani. Na ujumbe wa Jumapili ngoja nisiugusie. Ngoja nisigusie, nitaka niame. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko wapi? Mapapa wote wako wapi?
Rais wa Marekani wako wapi? Dunia hii nzima ni kaburi moja lililo wazi. Unajua watu ukitaka wakuone wewe wa maana na watu wakufuate, wewe unazaa matunda. Hivi kama una matunda ni nani anaweza akakufuata? Kama uzai matunda nani anaweza akakufuata nyuma yako? Unajua mwanaume huyo tunamfuata. Kwanza yeye pekee alikuwa ni wa kwanza kuota. Watu wamebaki kule, imekuwa butu. Lakini mwanaume aliota kama uyoga. Unajua tunapoelezea kifo cha Yesu, watu wengine hawaelewi tu. Watu wengine hawaelewi. Ilikuwa ni kitisho hapa duniani. Watu walikuwa wanajua maisha yale ndio ya mwisho tu. Unajua sisi ambao tunawazia uzima tutaishi, yani anasema hata kama mtakufa bado mtaendelea kuishi. Kwa hiyo nakwambia wewe dada, nakwambia wewe mama, ninakwambia wewe mtoto, nakwambia wewe baba, mambo unayopitia yataisha. Ukija Yohana 19 mstari wa 20 mstari wa 19. 19, 19 30. Calvary.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa akaisalimu roho yake.
Nataka kukuambia alivyosema imekwisha, imekwisha kweli. Watoto wako sasa hivi wataenda kufanikiwa, ndoa yako inaenda kuwa salama, maisha yako yanaenda kubadilika. Ambao hujapata wachumba mnaenda kuwapata. Kama ufaulu vizuri unaenda kufaulu. Shetani chochote alichokifanya katika maisha yako, sasa tangaza kwa naenda unamwambia kwamba imekwisha, ilikuwa ni swala la muda. Mwanaume ashafufuka. Unajua hata katika kipindi kigumu bado Bwana hatakuacha, bado Bwana ataendelea kukupa nguvu, bado Bwana ataendelea kuonekania. Na bado unajua, fuatilia watu wanaokula chakula cha kawaida ndio walionenepa na kupendeza. Ngoja tusome kama mstari kamoja kanavutia sana. Twende kwenye Ayubu. Kwanza kabla hatujaenda hivyo, ngoja nifike. Mama, kwanza tusome Luka 24 mstari wa 16.
Luka 24 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, mstari wa 16, maandiko yanasema macho yao yakafumbwa wasimtambue. Mpaka
Nimesema Luka 24 mstari wa 16. Mama uko hapo? 46.
46, maandiko yanasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47. Na
46 ndo natafuta.
akawaambia,
Luka 24 mstari wa, niko Luka 24 mstari wa 46.
ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka.
Sio mstari ninaotafuta. Natafuta mstari mmoja Yesu aliposema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Natafuta mstari, kuna mtu ameuona? Na 23:46.
Amina. Aliyepata anaweza akatusomea.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata unapokuwa katika kitu kigumu, hakikisha kwa kuwa umeokoka, roho yako iko sehemu salama. Mungu anamwambia shetani, ukija Ayubu sura ya 2 mstari wa 8, anamwambia shetani, nafikiri ni kama sura ya kwanza au sura ya 2 mstari wa 8, anamwambia shetani kwamba nenda umguse mahali popote, lakini akaweka vizuizi kwamba kwenye roho yako usifanye nini? Anamwambia kwenye roho yako usiguse. Nakwambia mtu anayeweza akatamka juu ya maisha yetu ni Mungu peke yake. Hakuna mtu yoyote anayeweza akaamua juu ya mlokole na akapata shida. Watakutishia, tuna usiogope. Tunaye Mungu kama roho yetu, yeye ndiye aliyeishika, wala sio mtu yoyote. Na kuna watu wengine wanawatishia hadi mtaani. Wanakutishia huko mtaani. Nataka kukwambia hata kama unapitia magumu, watagusa kila eneo la maisha yako, lakini bado roho yako itaendelea kuwepo. Na kwa kuwa bado unaishi, bado liko tumaini, bado mambo yanaweza yakafanyika. Mtu yoyote anayeishi, Mungu anaweza akafanya jambo lolote wakati wowote. Yesu aliwaonyesha mikono yake na miguu kwamba hali ilikuwa mbaya, niliteswa sana, watu waliniumiza, nilipigwa na alama zinaonyesha, lakini bado ninaishi. Ujue kuna watu wamejeruhiwa sana. Unakuta kila siku na mstari wa ile Ayubu inasema, ile mstari wa 8 sura ya pili, nafikiri ni ya kwanza au ya pili, Nimepata ule mstari. Ni
Ayubu
Ayubu 1:8 nafikiri, nani 1:8 au 2:8?
1:12.
Ni 1:12.
Neno la Mungu linasema Ayubu 1:12, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kuna kitu unabidi ujifunze katika mistari hii miwili. Ukija la kwanza ambako Yesu anaambia wakati wanaanza kuteswa na anakaribia kufa, roho yake aliweka mikononi mwa nini? Ngoja nikwambie, wakati wote wa maisha yako, unapoamka asubuhi, unapotembea, hakikisha maisha yako yaweka kwa Bwana, hakikisha maisha yako unayaweka kwa Yesu, hakikisha unamwambia Bwana, tunza roho yangu, usiache roho yako iweze kuipania mwenyewe. Na uwezi ukafa kama roho yako iko salama. Bwana ndiye mwamuzi wa kila jambo katika maisha yetu. Tutapita magumu, lakini ngoja nituelezee Ayubu. Ayubu aliongea neno moja, huu mstari wa pili. Hebu tuje mstari wa pili, tunaenda kumalizia. Ayubu sura ya pili mstari wa 8. Aliongea neno moja linatia huruma. Bado tunaye Bwana anayetupigania.
Ayubu 2:8, naye akashika kigae kujikunia akaketi majivuni.
Hivi umesikia hilo neno? Wakati Ayubu ameumizwa, wakati Ayubu mwili haujitambui, wakati Ayubu mdomo umejaa vidonda, lakini unajua ukiwa kwenye tabu, kinachoweza kuliwaza ni kile chenye tabu nyenzio. Yaani sijajua kulitokea nini, ikaja ikapasuka, sio ni chungu. Kichungu kilipasuka kakatokea kakigae kadogo. Kale kakigae kadogo ndo Ayubu akachukua akawa anajikunia. Anajiria raha. Anaona mbele Bwana anachotaka kumfanyia. Ngoja nikwambie, hata kama tunapitia magumu, tunalo egemeo, tunalo mtu wa kutuliwaza, tunapopa kujikunia mgongoni kwamba tunaye Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wote watakuacha, lakini sio Yesu. Akachukua kale kakipa. Kuna vitu vingine unaviona havina maana, kuna wakati vinakuwa na maana. Ngoja nikwambie, Na sisi watu wanatuona kama hatujielewi. Nataka kukwambia ipo siku utaonekana wa maana kama kile kipande. Watu walikuja kama watatu, wewe Ayubu utakuwa umetenda dhambi, mpaka na mke wake akamwacha. Ka kipande kile anajikuna, anajilia raha. Ayubu kwenye majivu anatafakari, anaona utukufu wa Mungu, na akasema kwamba Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Wakati wote anasifu, wakati wote anamsifu Bwana, anajipigia jitana ka kipande kadogo. Nasi tunaye Bwana Yesu Kristo, hatatuacha hata kama tuko kwenye giza, kwa mbali mwanga unaonekana. Bwana yupo, ni swala la muda tu, ni swala la muda. Hata kama vitu vyote vimetoka, bado tunafurahi. Hivyo unajua kama una hela unakula maharage na ugali matamu hujawaiona, mpaka jasho kana kutoka. Unajua ukiwa una hela una appetite ya kila kitu. Una appetite ya kila kitu tu. Kinachopita mbele yako kwa muhindi unakuangua, nini unakuangua, wala hujui magonjwa nyemelezi wala fumanizi. Watu wanakuangalia, yani katikati ya vitu. Mimi kati ya vitu ambavyo sipendi ni ugali. Kwa hiyo nilipoenda chuoni nikataka kujenga mahusiano na ugali, baadaye akili zikaniingia, we unaanza kujenga mahusiano tena na ugali na wewe. Kwa hiyo nikatengeneza utaratibu, nikinywa chai na shiba mchana huwa silagi. Nikiwa na hela naenda kujilia kantini. Kwa hiyo watu wengi wanajuaga kati ya matajiri chuoni na mimi nimo, kwa sababu hatulagi ugali na kula mle chuoni. Wanajuaga kumbe hatulagi mle kwamba tuna hela mfuko. Na kweli yani pale chuoni huyu rais aliyopo tumekuwa marafiki kwa kitu kimoja. Marafiki, hata nilipokuja juzi aliniambia kutoka Dodoma mpaka Iringa mimi nakubeba na kulisha njiani bure, ukifika pale uendelee na safari. Ni rafiki yangu ja. Sasa secretary wake huwa anamwambia, nimwambie nani Ambakise, jamaa mmoja na kanisa pale nani Kiera. Anamwambia hivi, Kaiser huyu unayejenga urafiki naye unamjua, unajua hapa asilimia kubwa ya wanachuo wanamuitaga rais. Yaani asilimia kubwa ya wanachuo mimi wananitaga rais. Sasa tukiwa wote amenibeba kwenye gari, rafiki yangu sana. Akiwa amenibeba mle kwenye gari utasikia watu akifungua dirisha nyuma alikuwa kumefunguliwa, watu wanaita Mheshimiwa Rais, hata getini pale. Mheshimiwa Rais, akakuja kuangalia hivi hao wanamuita nani? Akasema hao wachokozi tu. Wachokozi tu. Kwa hiyo wananiitaga Mheshimiwa Rais. Na wengi walikuwa wanajua kwamba mimi ndio nitakuja kuwa rais. Lakini mimi vitu vile nilikataa. Yaani mara kujipende. Unajua vitu vile ukiona vitaka unajipendekeza sana. Ndio sasa mimi nawazaga, mimi mwenyewe sijielewi, nije niongoze watu wengine. Kujiongoza mwenyewe bado nataabika tu kujiongoza mwenyewe. Napanga ratiba kuanzia sasa hivi nitakuwa ninaamka saa 8. Nafanya maombi. Naweka ratiba kwamba saa 8 naamka na nafanya maombi. Kwa wiki unakuta naamka 3. Tatu, yani nakuta za saa 8 nilizojiwekea utaratibu. 5 zimegoma. 4 unakuta zimegoma 4. Wakati mwingine unapiga mpaka unajiamka 11. Sasa wewe mwenyewe kujisimamia kazi. Uje usimamie watu wewe kwa akili ipi? Kwa akili ipi? Lakini wakiita pale watu, kuna watu hawalipiwi ada, kuna watu wana shida mbalimbali. Rais akiwa na shida kuanzia Beni yule aliyekuwa anakuja hapa mdogo wake na mama, sasa hivi wamemtoa, ameenda kuna nini? Wakiita matajiri wa kwenda kulipia watu wasifuzwa ada na nini, na mimi kwenye watu watano naitwa na maaskofu tuko pale, unakuta sasa wazee tunafanyeje hapa? Kuna kitu kimekwama hapa. Unaitwa mimi sipendi kuishi kima, mimi sina hela lakini umaskini sitaki. Yaani sitaki mtu aniunganishe na maskini, nitoe kabisa. Mimi nishakataa, nimeongea nao kabisa umaskini, kwa mimi sikutaki. Na asilimia kubwa watu wamenifuata wananiulizia, hivi wewe mbona unavaga vizuri, unapendeza? Achuoni pale mimi wananijuaga wengi mpaka wameanza kufahamika baada ya nani kuambia nani yule mtoto wa Ngofera yule Sanga. Ndio alikuja kuambia mimi huyu namjua sio usalama. Walikuwa wanajua hata walimu usalama. Mbona linakaaga kama usalama usalama hii? Linakaaga kama usalama salama, hata mimi sina, lakini shetani ananiambiaga nikimkataga akasema mbona hata mimi hauna? Akasema ni swala la muda.
Sasa kama sina hela ndo nisikae kimaskini maskini. Kwa hiyo watu wengi wananifuataga wewe, yani kila mtu wanaume na wanawake unakuta anambia lakini jamaa unavaga vizuri. Sasa koti zenyewe sina nne. Unaweza ukawa na nguo moja ukatishia mtaa ujue. Na Mungu ukivaa anabadilisha. Hata naye nipaka vinguo vyetu vya hela ndogo ananiambiaga mimi wewe nguo hata hela ndogo nakuuzia kwa sababu zinakupendezesha unanileteaga wateja. Hivyo hivyo ni mambo ya Yesu haya. Mtu akikuona utafikiri una nguo nyingi una hela sana. Lakini ndo maisha. Vitu vingine vikatae katika maisha. Usipende kuvikuzoee. Daviambie vikukome. Kwamba sina urafiki na wewe. Unakuwa na rafiki na umaskini, umaskini wa nini? Wale wanakuta kati ya watu wanaotishiwa, wanaogopa pale chuo. Sasa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Watson. Alihamia chumba chake akahamia chumba changu. Akasema bana, nimeamua kuhamia kwenye chumba hiki. Kuna rafiki zangu wananiambiaga kwamba huyu jamaa mnayesoma naye yule, mkae naye karibu, yule jamaa anaundua urafiki na mtoka mbali. Yule bosi wangu ana gari lake amekaa nalo miaka karibu miezi 7. Alinunua V8, ile V8 ilikuwa haina namba. Kwa hiyo alikuwa analipia kibali ambacho akijalipiwa. Sasa anakujaga pale kunitembelea. Gari liko tinted afu lina. Sasa lile wakinileta akanishusha pale zinafanana na mtoka mbali. Kwa hiyo akija akanishusha na walimu wakaona wanasema hili jamaa hili gari sio la usalama, usalama hili. Usalama wapi? Mtu mwenyewe hata mia mwenyewe sijiona kama ukitaja watu ambao wana mbele wala nyuma na mimi nimo, kwa sababu ni watu wanaomtegemea Mungu 100%. Wanamtegemea Mungu 100%, lakini unavyodunda utafikiri wa maana, lakini kuna kesho unaiona. Nataka nikwambie kesho yako ni swala la muda. Sema ni swala la muda. Ngoja nikwambie hapo ulipokaa, umekaa na bilionea. Mwambie mwenzio, mwambie kesho yangu ni nzuri, niangalie. Mwambie wakuangalia vizuri, amekuangalia huyo. Baada ya muda tutasema kwamba yule jamaa tulikuwa naye mahali hapa. Bwana anasema anaenda kukuinua. Unaenda viwango vingine. Ndo maana ya Pasaka. Kama unaamini kwamba Bwana atakuinua, simama mahali ulipo. Mwambie mwenzio ndo semina imeanza.